Uchumi wa taifa unakuwa, lakini katika kukua kwa uchumi wa taifa, Watanzania walio wengi wameachwa nyuma na ukuaji wa uchumi wa taifa lao. Uchumi wa taifa letu unakuwa kwenye mikono ya corporate organization, corporate bodies, makampuni makubwa na wengine wachache, lakini Watanzania walio wengi wanazidi kuwa fukara katika uchumi tunaoambiwa unakuwa. Hatuwezi kuelewa jambo hili kwa sababu mbalimbali za ndani ya nchi na za nje ya nchi. Mifumo ya kibiashara katika dunia imevurugwa. Janga la COVID limevumua mifumo mbalimbali ya kidunia, ya kibiashara, ya kiuwekezaji. Lakini haifanyiki kwa Tanzania peke yake, ni kwa dunia nzima. Ni kweli vita ya Ukraine na Urusi imevuruga mifumo mbalimbali ya kibiashara duniani. Wakati mifumo ya kidunia ikisumbua mifumo yetu ya ndani, ni wajibu wa viongozi wetu walioko madarakani kuhakikisha nao wanarekebisha mifumo yetu ya ndani iweze kucontain the pressure inayotokana na mfumuko unaotoka huko duniani. Sasa serikali yetu yani imepata kisingizio. Chumvi imepanda bei, Ukraine kuna vita. Huo ndio ambao watoto wa mjini wanaita uchizi. Kila kitu leo kinasingiziwa vita ya Ukraine, kinasingiziwa corona. Tena corona yenyewe ambayo nchi yetu kimsingi haikuingia kwenye lockdown. Hata ile misaada ya uwezeshaji wa nchi ambazo zilipata athari ya kiuchumi kwa ajili ya corona tunaidaka tu kwa tamaa kubwa, lakini ukweli sisi hatukufunga uchumi wetu. Uongo kweli? Tunamwambia rais na chama chake na serikali yake wametuangusha na wanaendelea kuangusha Watanzania. Wanaendelea kuwafanya Watanzania mafukara kwa sera zao za kodi na tozo ambazo wanaziingiza katika nchi ya watu ambao tayari hawana kipato cha kuendesha maisha yao. Kodi na tozo zinaongeza umaskini wa watu wetu. Hata kabla bei za mafuta zijapanda huko kunakoitwa kwa soko la dunia, Tanzania tayari tulikuwa tuna viwango vya juu vya kodi mbalimbali kwenye mafuta katika nchi yetu. Ni kwamba tu imeongezeka, imeescalate from bad to worse. Lakini matatizo ya ndani ya uchumi wa nchi yetu yamekuwepo muda mrefu kabla ya corona, kabla ya vita vya Ukraine. Ndugu zangu, serikali yetu bado haijaweza kufikiria na kutambua kwamba huwezi ukaendesha uchumi wa nchi kwa kutoza watu masikini kodi. Hauwezi ukawa uchumi endelevu. Njia mahususi na sustainable katika kujenga uchumi ni lazima uweze kuexpand production. Lazima ukuze namna uchumi wako unavyoweza kuzalisha. Tumepuuza private sector. Tumepuuza sekta binafsi. Tumeendelea kuishi katika mawazo ya ujamaa. Tumeendelea kuwaona wafanyabiashara kama watu ambao ni wezi. Tumeendelea kutoza watu kodi, watu ambao wanatafuta mlo wa kila siku. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa ya sera zetu za kodi, marekebisho makubwa katika sera zetu za biashara na uwekezaji. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa katika sera zetu za kiuchumi. Na nina hakika wenzetu walioko ndani ya serikali uwezo huo leo hawana. Na ndio sababu nawaambia wanachadema, badala ya kuendelea kulalamika, tuongeze nguvu katika kukijenga chama chetu, tukaongoze dola hii, tuionyeshe CCM namna nchi hii inavyokuwa inaweza kuwa na neema.
Tulipokataa kuchukua ruzuku ya serikali, CCM hawakuamini tutalast for one month. Waliamini kile kinachofanywa Chadema ni kwa sababu tunapata ruzuku ya serikali. Hawakujua kwamba Chadema ni chama kinachoendeshwa na akili na mioyo ya Watanzania. Chama hiki kitaweza kujiendesha bila senti 5 ya serikali, kwa sababu kiko kwenye mioyo na akili za Watanzania. Watanzania watakipigania chama chao. Ndugu zangu, hatuwezi kuendelea kupuuza uwekezaji na biashara za ndani na hata za nje.